Yes, na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kushukuru sana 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 mwanamichezo pamoja na mwanasoka, wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kwa uzuri kabisa kutokea kokote ndani ya nchi ya Tanzania unapopatikana na kupitia kifaa unachotupata kwa uzuri kabisa. Naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako, na pamoja usisahau pia na kushare na kulike pamoja na kuniandikia ujumbe wako mfupi katika sehemu ya comment. Tukianzia na habari za kimichezo zile ambazo zimeweza kujiri ndani ya vilabu mbalimbali vya soka ndani ya nchi ya Tanzania, tukianzia na klabu ya Simba ambapo mrithi wa Mgunda katua wiki hii. Kocha ambaye anatarajia kutangazwa na klabu ya Simba aliyejulikana kwa jina la Fadlu Davids ndiye kocha mkuu wa timu hiyo kwa msimu ujao wa 2024 2025 baada ya Mwalimu Benchika kuondoka klabuni hapo na kuwa chini ya kocha Mgunda. Kocha huyu anatarajiwa kushuka nchini Tanzania siku mbili mpaka tatu za usoni ili kuwanoa vijana miaka 22 mpaka 25 waliosaini mkataba kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Hata hivyo pia Simba wamkosa Nondo kweupe tu hadi 2026 baada ya uvumi mwingi mwezi Mei kuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mlinzi wa timu ya Yanga Africans, kujiunga na Simba msimu ujao. Sasa taarifa rasmi ni kuwa nyota huyo amesaini mkataba wake leo hii kuendelea kuwatumikia wananchi wa Jangwani kwa miaka miwili, yani 2024 mpaka 2026. Hata hivyo Fredi yupo 2024 2025 Simba. Msimu ujao tutakuwa tunaanza na Mukwala na Fredi funga funga pale juu, au mmoja aanze nje alafu winga Kibu na winga nyingine Mutale, alafu kuna huyo kiungo atakayekuwa nyuma ya mshambuliaji. We ni balaa. Ni maneno ya afisa habari na mawasiliano wa Simba Bwana Ahmed Ali aliyokuwa akizungumza na wanahabari. Kumbuka mchezaji huyo amehusika kufunga magoli 6 msimu huu wa 2023-24 uliopita kukaribisha msimu mpya wa soka 2024 2025. Uongozi wa Yanga umethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji raia wa Ghana Augustine Okrah hatakuwa sehemu ya kikosi chao msimu wa 2024 2025. Nyota huyo alitua Young Africans Januari 2024-25 akitokea Bechem United ya Ghana na kuitumikia timu kwa kipindi cha miezi 6 akifanikiwa kufunga bao moja tu. Hata hivyo, a new welcome hii hapa official. Klabu ya Simba imethibitisha kumsajili mlinzi wa kati Abdurazak Mohamed Hamza kutoka SuperSport ya Afrika Kusini kwa mkataba wa miaka 2. Abdurazak ni mchezaji kijana wa Kitanzania anayecheza soka la kulipwa nchini Afrika Kusini kwa ubora wake mkubwa akiwa kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo ndani ya nchi hiyo huko Afrika ya Kusini. Bado yupo sana Yanga. Dildan Nickson Kibabage ameongeza mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu ya Jangwani Yanga mpaka 2027, ikiwa ni moja kati ya sajili ambazo zimeendelea kubakia ndani ya kikosi hiko cha Yanga. Beki kitasa moto zaidi ya Inonga. Simba Sports Club inatarajiwa kufikia makubaliano ya kumsajili mlinzi Chamou Karaboue kutokea Racing Abidjan ya Ivory Coast. Mlinzi huyo ametajwa kuwa beki bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast. Hii ni baada ya dili la Fasika Indumba na Anthony Trabitra kugonga mwamba.
Mwanamichezo na mwanahabari wangu, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yako hii ya YouTube, nikushukuru sana. Na hizi zilikuwa ni zile habari pendwa za kimichezo na zilizoshika heading katika vichwa vya habari mbalimbali katika mitandao ya kijamii kuhusiana na sajili mbalimbali zinazofanywa na timu mbalimbali ikiwemo Yanga pamoja na Simba kuelekea ligi kuu msimu mpya wa 2024 2025. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea nami, ulikuwa nami mwanzo mpaka wakati huu tunapotamatisha kipindi hiki kwa siku ya leo. Nikushukuru sana, nikukumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa yoyote ile ambayo inakuwa imepandishwa, iwe habari za kimichezo, ya burudani au habari zozote zile ambazo zinakuwa zimepandishwa zikikuhusu wewe na michezo na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kupitia akaunti yangu hii ya YouTube. Kutokea hapa sina la ziada, lakini kukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo na bora zaidi kutoka katika chaneli yako hii ya YouTube. Ulikuwa nami naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mpaka wakati mwingine, bye bye.